Kwa namna moja ama nyingine tunaona Pacome Zouzoua ameingia tena kwenye headline. Unajua connection bana sometimes waga zinavuja, au sio bana? Lakini inapotokea connection bana, kumekuwepo na kuficha ficha mambo sana, au sio bana? Lakini inaonekana hii video imeonekana baada ya mambo fulani kufanyika. Baada ya mambo yao kufanyika chumbani, basi wameonekana wakipiga video ya pamoja, na kwa namna moja ama nyingine wameonekana wakiwa wamepumzika. Sasa Juma Lokole akaposti kitu fulani hivi kwenye page yake Instagram. Sio kitu fulani, aliposti video ndogo clip ikimwonyesha Pacome, huyu ni mchezaji wa Yanga bana, au sio bana, akiwa na mpenzi wake akiwa chumbani, na kuna mmoja ama nyingine hii video kikweli inaonekana kuwachanganya watu wengi sana. Kwa nini imekuwa hivi? Na kama unajua kabisa kwamba ni mchezaji maarufu pale Yanga na ni mchezaji ambaye kiukweli amejizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na jinsi anavyosakata kabumbu, na hata tunaona kwenye dabi zote mbili ameonekana kuadhibu Simba. Sasa Juma Lokole kaandika, maskini mdogo wangu naye misosi yetu ile anayoipikaga Pacome ana kidada kingine cha Kiarabu kinadoma hapo mlimani we kizuri au sio bwana, afa akatagi kodi za Lokole. Sasa inasemekana kwamba huyu ndio mrembo mpya wa Pacome. Kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba sasa hivi penzi la Nai pamoja na Pacome ni kama limekufa. Limekufa kwa sababu inaonekana Pacome yeye bana ana mambo mengi sana. Sasa inaonekana mji umechangamka baada ya Pacome. Hakuna sehemu ya Pacome Tanzania. Sasa nakusomea maoni ya mashabiki waliojionea hiyo video. Kikweli wametoa maoni mazito humo ndani. Ngoja nikusomea afu usikilize walichozungumza. Mmoja akasema nimewaza kama Nifa amecomment na kujisifia juu. Ngoja kiboko aje. Mmoja akaandika kwamba sio yeye namjua Harmorapa sijui anaitwa, akisema sio yeye. Mwingine akaandika ila wacheza mpira jamani, sijui dada kwa nini wanawashobokea hivi. Kwa maana ya kwamba inaonekana wadada wanawashobokea, au sio bwana? Mwingine akaja akasema mimi napenda wanavyo wachakaza wadada. Mmoja anasema ficheni naye asione jamani, ana matatizo ya kuzimia. Akisema kwamba alimtagi naye na kusema kwamba naye ana matatizo ya kuzimia, na akiona hii video basi atajisikia vibaya sana kutokana na ukubwa wake naye umaarufu wake, maana yake kuna moja ama nyingine akiona hii video itamletea shida kidogo. Mwingine akaandika kwamba Juma, acha kuweka picha ya mtu ikiwa mtu anakulalamikia sasa, au sio bana, singeweka picha ya mtu. Mwingine akasema kumekucha, mademu wa bongo watapigwa sana na wachezaji kozi wao ndio wanashoboka. Maana yake inaonekana wanawake ndio wanawashobokea hawa wachezaji. Mmoja anasema kwamba waache wapigwe maana wananyege sana na njaa zinawaponza. Kweli wakijileta anaweka tu, hakuna namna, Pacome waweke tu, shobo zimewazidi, hawajui thamani ya miili yao. Mmoja anasema kama huyu dada ndio Mwarabu basi bwana. Akisema kwamba kama dada huyu ni Mwarabu, kama yeye Mwarabu sisi ni Wahindi, kwa sababu ni mweusi na fanani na Waarabu. Mwingine anasema nilikuwa natafuta hii comment. Mmoja anasema Waarabu weusi wamejaa Saudi na Qatar, tembeeni muone. Of course ukienda nchi ya Saudia pamoja na Qatar kuna Waarabu weusi. Of course origin ya Afrika iko sehemu nyingi sana duniani, hata India. Wahindi wa kusini ni weusi kabisa kama Waafrika. Mmoja anasema hakuna Mwarabu mweusi, sema wamezaliwa Uarabuni ila sio Waarabu, au unataka kusema Beyonce au Jay-Z ni wazungu kwa vile wapo Marekani? Yaani mimi nizaliwa Saudi na sina chembe ya Uarabu, niseme mimi Mwarabu? Mi ni mtoto wake jamani Juma. Ila Pacome utafika Kongo umechoka. Atokei Kongo bana Pacome. Mmoja sema wanaangalia zao dunia, nani kasikia Akatha akisema huwa hizo takataka sambaza. Ehe. Amesema kama huyu ni Mwarabu basi mimi ni zaidi ya Mwarabu koko. Ehe, kwa sababu Juma anasema kwamba huyu mwanadada ni Mwarabu. Ehe, kwa hiyo naye alivyokuwa anapika chakula ndio hivyo tena. Acha wapelekewe moto, watajua wenyewe si wana shobo. Hao ndio wanaume hutakiwa kusimama naye kwa chochote. Mmoja sema kuti mwenyewe alikuwa kila msosi wa Nai anaalisha. Mmoja sema huyo ndio Mwarabu au huyo ni anko wake jamani, namjua kinda kinda kabisa. Mmoja sema Juma acha hivyo, namzalisha mchezaji mkubwa sana. Wewe mbona tuseme mambo yako, acha kuichafua timu yetu ya Yanga.
Jamaa we naye uchagui ubagui, atakaye mzika hamjui. Akisema kwamba kwa muonekano wa binti pengine labda hana pengine labda level ya kutoka na Pacome kwa namna moja ama nyingine, wala hachagui kwa sababu yeye ni kazi kazi. Msema sio Pacome huyu, naye shobo zitamuisha hivi. Wanadhani Pacome ana mwanamke mmoja, mbona kama 15, yani kila mtu kwa zamu yake. Huyo Mwarabu ndo huyu au una ushahidi mwingine Juma? Jamaa mjanja sana, hajataka kuonesha kama ana tattoo. Pia usoni hajaonyesha ireni. Huyu ni Pacome wa minada ya chaka tu chaka, au sio bana? Kwa hiyo ni Mwarabu Juma, maana amesema amezidi huyu naye anajipendekeza kwa mwanaume hata hakutaki, akimaanisha kwamba naye atakuwa anajishubukisha sana. Kwa hiyo kwa hii video hii connection ilionekana, Nai hawezi tena kuendelea. Huyu washanogewa na za kibongo. Sasa discipline ya kiuna michezo hasa football haitaki hiyo mambo. Yaani discipline ya mpira, sayansi ya mpira siku zote haimruhusu mchezaji kuendekeza sana zinaa, kwa sababu ukiendekeza zinaa unapoteana. Lakini anazidi kuwa bora kila siku. Na akachukua video mwenyewe hadi raha kuwa pisi kali sio shida, shida una nyota. Unaweza kuwa pisi kali afu una nyota. Au sio bwana? Mmoja akaja hapa akasema pamoja na kumvalisha jezi na kushinda kote Nai anajisifia, lakini ndio hiyo imemkuta. Akasema eti kana doma mlimani we wakai ndio wataelewa, ila Juma kiboko kudoma kwa herufi kubwa huku kwa watu kwa moto. Pacome naye yumo ka huyu Mwarabu gani Juma unatuona tusio hatari huyu, hata mimi nikimtaka nampata, au sio bana? Mwingine akasema kwamba hata kwenye kuchovya hayumo kabisa. Kwa hiyo tunaona ndio hivyo kitu kilichotokea, na sijajua kwa upande wa Pacome amezungumzaje, lakini tunaona Nai kutokana na hichi kilichotokea official Nai itakuwaje? Je, penzi litaendelea? Kwa sababu tunaona alikuwa yuko karibu sana na Pacome, na Pacome kwa namna moja ama nyingine ndio hivyo tena ameonekana akiwa na mwanadada mwingine, lakini nimeangalia kwenye page ya Nai nimeona amemblock Pacome Zouzoua au sio bana, kamblock kabisa. Lakini pia kwa upande wa Pacome sasa, Pacome mwenyewe Pacome Zouzoua au vipi? Kama amemfollow Nai au amempiga kufuli kuna moja ama nyingine inaonekana mambo ni magumu, kila mtu amemlima mwenzake block. Uone vile kuzungumzia kuhusiana na mchezaji wa Yanga kuvujisha connection, dondosha maoni yako kisha na subscribe.